Tutajifunza kuhusu swala la agano la uchumi kutoka kwa Mungu. Agano la uchumi kutoka kwa Mungu. Na ndio maana nimesema leo tutakuwa na maombi maalum. Unajua mahangaiko yote ya mwanadamu ni kujitoa kwenye uhitaji. Kila mtu anapambana ili atoke kwenye hali yake ya uhitaji. Ukisoma vizuri Biblia, maana watu wengi hawasomagi Biblia vizuri. Wanadhani ni mambo ya wazungu, ni historia za wazungu, ni mambo waliopewa wazungu. Lakini kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ni kusudi la Mungu kila mtu afanikiwe. Miongoni mwa vitabu ambavyo mimi nimevisoma vina mambo mengi sana, na watu wengi wao wanaingia kichwa kichwa kusoma hivyo vitabu. Kitabu kinaitwa Biblia. Na watu wengi huwa hawaelewi. Unajua hii Biblia kama hujaelewa, unaweza ukaona ni kitabu tu kimebeba vitabu vingi 67, na ukachukulia tu kwamba pengine haya ni maelezo ambayo hayana faida. Lakini ukiangalia Biblia yenyewe na maandiko yanayozungumzia habari ya uchumi, kuna asilimia kama 70 Mungu anazungumzia habari ya uchumi, mafanikio, baraka, kila mmoja aweze kumiliki vitu, mali, fedha. Na kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye fedha na dhahabu na vyote, na kila anayemzaa lazima ale au ashiriki hizo baraka zinazotoka kwake. Kwa hivyo Mungu anafanya agano na watu au anafanya agano na mtu ili kuliimarisha lile agano, huyu mtu aweze kufurahia uwepo wake hapa duniani. Nimesema miongoni mwa vitabu ambavyo nimevisoma ni Biblia. Lakini ukiivamia na ukaisoma kichwa kichwa bila kuelewa kilichoandikwa, utaishi maisha ya kulialia, dhiki, umaskini, mapepo yatakuandama, shida za dunia zote zitakuandama. Kwa sababu Mungu anafanya agano na watu wake ili awape utajiri, awape mali, awape fedha, ili wapate kufurahia uwepo wao. Ndio kusudi la Mungu. Hata ukiangalia uumbaji wa Mungu, umeweka kila kitu. Mafuta yako chini, dhahabu iko chini, almasi iko chini, maji yako chini. Ukiangalia angani, mvua inanyesha ni maji. Miti na rasilimali zote ni Mungu ambaye ni tajiri, anayemiliki vitu vyote, amekupa sehemu ya wewe ushiriki utajiri huo. Maana kama baba yetu ni tajiri, lazima tushiriki huo utajiri wa baba yetu. Watoto wa matajiri au watoto wa viongozi hula kutoka kwa mali za baba zao, wanashiriki baraka za baba zao au za mama zao. Na Mungu vivyo hivyo, wale wote aliowajua akawaita, akawachagua ili wafananishwe na mwana wake Kristo Yesu. Maana utajiri ulioko ndani ya Kristo Yesu, sisi tukishaamini kwamba utajiri uko ndani ya Kristo, tunamng'ang'ania huyo Kristo ili tuupate huo utajiri ulioko ndani ya Kristo Yesu. Huwezi kuupata huo utajiri mpaka uwe umemng'ang'ania Kristo. Biblia haihitaji uvamizi wa namna yoyote ile, na uhitaji kudonoa donoa mistari au maandiko ya aina fulani. Inahitaji usome Biblia uielewe.
Na chimbuko la mistari hiyo inahusu nini? Na Mungu anasema nini? Huwa napenda kusema hivi, watu wengi hatujui Mungu anasema nini, kwa sababu Biblia hii imeandikwa Mungu akisema na watu. Mungu anasema na wewe. Kuna kitu au jambo analokuambia ili ulielewe, utoke kwenye hitaji lako. Kwa hivyo Biblia ina chimbuko katika ile mistari au maneno ambayo Mungu amesema, na inahitajika uweze kutambua nini kilichozungumzwa. Maana Mungu ni barua hii ameiandika kwa watu wake. Wangapi waliwahi kuandikiwa barua na watu wanaowapenda au watu wanaowakumbuka? Aliyewahi kuandikiwa kabarua akakasoma akacheka. Tu message tu wenyewe mtu anakutumia ka message. Sasa Mungu ametuandikia barua hii. Sisi ni wapenzi wake. Na lazima ukubali kwamba mimi ni mpenzi wa Mungu. Mtu anayekubali kupendwa atakula kutokana na upendo wake au upendo wa yule anayempenda, au atavuna kutoka kwa yule anayempenda. Kwa hivyo lazima tuweze kujua chimbuko la maneno haya ya Mungu yanayosema na sisi, yanasema kuhusu nini na wakati gani na mahali gani yanahusika. Jana nilisema hivi, tunatakiwa kujua maelekezo. Mungu ametuweka mahali, na mahali hapo ndiko Mungu anakoelekeza vile vitu vitukute. Kwa hivyo kama hujajua mahali gani neno linazungumza, wakati gani unazungumzwa, nani anayezungumzwa na nini kinachozungumzwa, utaishia kulialia na maombi ya kufunga na kuomba. Na utahudhuria masemina yote, Mwakasege atakuja, manabii watakuja, kila mtu atakuja hapo. Utatoka hivyo hivyo. Lakini leo anza kuzingatia kilichonenwa kwa ajili yako. Mungu anasema na watu, na anaposema anakusudi na watu, na lile kusudi lake lazima litimie, ili yule mtu asijione kwamba hana msaada. Mungu ametupa msaada kupitia neno lake. Haleluya. Tunajua ya kuwa hatuishi katika kijisehemu kidogo. Unajua mwanadamu amepewa eneo kubwa sana la kutawala, kwenda kufanya. Kwa hivyo hujapewa kijisehemu kidogo katika maisha, umepewa sehemu kubwa. Na ndio maana tutaomba maombi ya double portion. Maana ya double portion, usiishie kitu kidogo, upewe zaidi. Na Mungu anafurahia kukupa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yana vimatawi matawi madogo madogo, na ni vitawi vingi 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 ambavyo vinakamilisha mzunguko wa maisha ya mtu. Haleluya. Yaani wewe ulivyo hapa, unaweza ukajiona wewe uko hivyo, lakini kuna vitu vingi ambavyo viko ndani yako vinahitaji kufika mbali, kufanya vitu vikubwa, kutoka katika hali ya kufikiri kwa uchache. Mungu atakuondoa katika hali ya kufikiri kwa uchache, akufanye uweze kufikiri kwa upana, kwa upeo, kwa wingi, kwa mapana. Haleluya. Huwezi kuzungumzia pua bila kujua kwa nini Mungu aliumba pua na mwenye kuiumba yeye alikuwa na kusudi gani. Watu wengi si tunaona pua, kila mtu ana pua, si ni kweli? Usiishie kuona pua, lazima ujue kwa nini Mungu ameiweka hiyo pua. Uliwahi kujiuliza?
Uliwahi kujiuliza vitu vidogo tu, pua. Wakati mnapenga makamasi, unanusa harufu mbaya, pua hiyo hiyo unavuta hewa nzuri, unatoa hewa chafu, unapenga makamasi, unasikia harufu mbaya kwa pua hiyo hiyo. Sikiliza, ni lazima utambue umuhimu wa mtu aliyeiweka hiyo pua na hicho kilichosababisha pua hiyo kuwepo. Kama sisi hatujajua kwa nini Mungu ameumba neno lake. Unajua hili neno limeumbwa. Aya. Kilichoumbwa kinaishi. Lazima tujue kuna maumbo ya maisha yetu ambayo yanatufanya sisi tukue kwa kujitanua, kuongezeka. Sijaelewa kama mnaelewa. Nataka niseme kitu ambacho Mungu kitakushangaza. Unajua Mungu hakufanya kazi na watu ambao ni maskini wa akili. Mungu hajafanya kazi hata siku moja na mtu ambaye ni maskini wa nini? Hajawahi kufanya na mtu wa namna ile. Na wala Mungu hasemi na mtu wa namna hiyo. Mungu anasema na mtu aliyepevuka, mwenye uwezo wa kufikiri, kujua kile Mungu amesema. Hata huko makazini, kama wewe uwezo wako wa kufikiri, watakupa kazi ya kufagia ofisi au watakuwa na kutuma chakula. Unawaletea wenzio chakula ofisini, wenzio na mishahara itapanda, utabaki pale pale. Kuna mtu aliimba wimbo anasema, there is a race to get a victory. Yaani hapa kila mtu amepewa nafasi yake ya kukimbia ili afike kwenye mita 100 au mita 5,000. Huwezi kupokeza kijiti au huwezi kupewa kijiti kama hujui kukimbia kwenye reli yako. Kila mtu amepewa reli yake ya kutembea. Kila mtu amepewa njia yake ya kufika. Kama Mungu amesema na mtu na akaelewa kile alichosemewa au alichoambiwa, maana yake lazima Mungu atafanya agano na wewe, kwa sababu unauelewa juu ya kile ambacho Mungu amekuelekeza. Amen. Amen. Nataka niseme watu wengi wanaweza wakafadhaishwa na mafundisho yangu ambayo ninayafundisha, na wakasema pengine Mwemezi anadharau maskini. Ni kweli maskini watakuwepo, lakini umaskini unaozungumzwa hapa ni umaskini wa fikra, sio umaskini wa kipato. Umaskini wa nini? Fikra. Nataka nikwambie kuna vitu vipo ndani ya Biblia ambavyo wewe hujawahi kuvijua au kuvisoma. Pengine uelewi Biblia inasema nini. Na ndio maana unaweza ukatembea nayo, ukalala nayo mchagoni, ukasoma kama kitabu kingine. Lakini kuna vitu ambavyo hujawahi kuviona na kuna vitu ambavyo hujawahi kuvisoma. Kama umewahi kuvisoma, hujawahi kuvitilia maanani vinasema nini kwa wakati huo. Hata mimi nilikwambia niliwahi kusoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo nikafika Ufunuo, nikarudia, nikatoka hivyo hivyo. Nimesoma nyaraka zote za Paulo, nimesoma Injili zote za Yesu, nimesoma vitabu vya Agano Jipya, nikasoma Zaburi, nikatoka hivyo hivyo. Nilikuwa na uhitaji, nilikuwa na umaskini, pamoja na kazi nafanya, biashara nafanya, uwezo ninao, elimu ninayo, lakini nilitoka tupu. Sikuielewa Biblia, sikuelewa Mungu anasema nini, kwa wakati gani, mahali gani, anasema na nani.
Kumbe Biblia inasema na mtu. Mungu anasema na mtu mmoja, asemi na watu, anasema na mtu. Hapa kama mtu atakuwa yuko tayari kupokea kile ambacho Mungu atasema, hataendelea kulia, hataendelea kuwa muhitaji. Ndio maana nimesema Mungu afanyi agano na mtu ambaye ni maskini wa fikra. Kama uwezo wako wa kutambua kile ambacho Mungu amesema, kukizingatia na kukiamini kwamba Mungu amesema na mimi, ngoja nifuatishe hiki nione kama kitatokea. Watu waliounda vitu ni kwa sababu walikuwa wanafuatisha vile Mungu alisema, wakaamini juu ya vile alivyosema, wakapata uwezo wa kuumba vitu. Ndio maana nimesema maneno hayo yameumbwa, ndio maana yanaishi. Ukitaka na wewe Mungu akuumbe, fanana na haya yaliyoumbwa ili upate kuishi. Anasema mtakapoisikia sauti yangu kwa bidii na kuyafanya niwaamuruyo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakapowajilia na kuwapata. Kumbe Mungu anataka watu wasikie, wazingatie, waelewe, wafanye kama neno linavyosema. Si unaona jengo hili tulivyolijenga? Hapa ni kanuni iliyotumika. Hakuna nguvu zilizotumika. Ni nini? Ni kanuni. Mungu amesema mtajenga. Tunaamini kwamba tutajenga. Hata kama una fedha, neno la Mungu linasema utafanyaje? Kwa hiyo unaamini kwamba neno la Mungu linakupa kibali cha kujenga na kukaa. Aya. Neno la Mungu linatupa kibali cha kufanya. Na kama tukisikia sauti ya kujenga, tunajenga na inakuwa. Chochote kile unachokisikia kutoka ndani ni sauti ya Mungu inasema na wewe ufanye kile anachosema. Kama ufanyi vile anavyosema, sio rahisi ukapiga hatua, utabaki hapo hapo. Utaanza kuwalilia watu, hawanioni, hawanikumbuki, hawanipi msaada, wamenitelekeza. Hakuna mtu anayetelekezwa, unajitelekeza mwenyewe kulingana na akili yako na uwe uelewa wako. Nimefundisha somo la nguvu ya uelewa katika neno. Watu hawajaelewa Mungu anataka nini. Nataka nikwambie leo, lazima ujue Mungu anataka nini sasa kwa ajili yako, maana Mungu ni wa sasa, anasema sasa, wakati ni huu sasa, sio kesho. Mungu azungumzia habari ya kesho, na Mungu ana historia juu ya maisha yako. Anakuona kwa upya, anakuangalia kwa upya, anasema mambo mapya. Mtanielewa? Mtanielewa? Ukitoka hapa ukawa mpumbavu pumbavu, ukaishi maisha ya hohehahe, ni wewe, sio Mungu, wala sio mchungaji wako, ni wewe. Ukitoka hapa ukawa mgonjwa, kulala hospitali, unajinyea, ni wewe, sio Mungu. Jana hapa tumevunja maagano, mnakumbuka maombi tumeomba hapa. Unaweza ukayachukulia tu kawaida, lakini kuna kitu Mungu amesema na mtu jana. Nimekwambia hivi, kuna vitu humu ndani ya Biblia hujawahi kuviona wala kuvisoma. Ukielewa Biblia vizuri, ukasikia sauti ya Mungu vizuri, hutakuwa hivyo ulivyo. Na mimi sitakuwa hivi nilivyo. Maana hata mimi najifunza hapa, sio nakufundisha wewe. Pia yako maandiko ambayo yamebebwa tofauti kabisa na watu wa Mungu, na wamejikuta maisha yao yamekaa kwenye vifungo vya kiuchumi, vifungo vya kipato, vifungo vya kifedha, vifungo vya kimaisha, vifungo vya ndoa, vifungo vya kazi, kila kitu ni kifungo. Na hivi vifungo sio vya lazima kwako. Na hivi vifungo wengine wamevitafsiri vibaya. Wanaanza kusema ni shetani, Kumbe mwenye chanzo cha kusababisha vifungo hivyo ni wewe mwenyewe kwa kutokuelewa kile Mungu amesema. Biblia hii, nimesema hivi, Biblia ina vitu ambavyo vimekaa hapa, vinangoja mtu apate nguvu ya uelewa juu ya kile Mungu anataka. Mungu anataka kitu kwako, na ukielewa anataka nini kwako jioni ya leo, nataka nikwambie Mungu ataanza kufanya agano leo. Maana si umepata nguvu ya uelewa, si umeelewa? Mungu ataanza kusema na wewe juu ya maisha yako. Ndio maana mwezi huu tunasema panua hema yako ili ukaza vigingi vya hema yako. Kuna vitu vingi ambavyo vitakujia, kuna mambo mengi utayajua, kuna watu wengi watakuja, kuna vitu vingi utavipata, lakini inategemea uelewa wako juu ya kile ambacho Mungu amesema. Kama huwezi kuelewa utabaki hivi. Kilichomfanya Mungu awatoe wana wa Israeli kule Misri si kwa sababu ile nchi ilikuwa inakaliwa, ilikuwa haikaliwi na watu. Si kwa sababu tu walikuwa utumwani, bali Mungu aliweka agano na baba zao. Alisema na Ibrahimu, miaka mingi ikapita. Unajua walikaa Misri miaka 430. Ukija kuchukua kutoka Ibrahimu kuja Isaka kuja mpaka wanakaa Misri ni zaidi ya miaka karibu 3000. Neno hilo lilitimia kwa sababu Mungu alifanya agano na baba zao. Kama Mungu leo atafanya agano na wewe leo, kizazi chako hakitaishi maisha uliyoyaishi wewe. Kizazi chako hakitaishi maisha uliyoyapitia wewe. Kitaishi maisha mengine tofauti na haya uliyoyapitia. Dhiki, mateso, magonjwa wewe, shida wewe, kulala njaa wewe, kutukanwa wewe, kuachwa wewe, kukataliwa wewe, yataisha. Maana Mungu alishasema na baba zao miaka kama 3000 iliyopita. Wajukuu wamekuja kuingia kwenye nchi ile, maana Mungu alishasema na Ibrahimu, nitakupa nchi ijayo maziwa na asali, na uzao wako utamiliki mataifa. Kasema, miaka ikapita, wakaenda utumwani. Mungu akawarudisha kwenye nchi ambayo Mungu alishampa Ibrahimu miaka iliyopita. Wewe Mungu amesema na nini leo? Nataka Mungu aseme na wewe. Nataka leo Mungu aseme na wewe. Narudia, nataka Mungu aseme na mimi, afanye agano leo. Si agano tu, bali alitaka, sikiliza, bali alitaka wamtumikie, wamwabudu kwenye nchi hiyo. Aya. Na ndio maana watu wanaita taifa la Israeli, nchi ya Israeli ni taifa takatifu, ni nchi takatifu, ili wamtumikie kwenye nchi hiyo, wamwabudu yeye peke yake kwenye nchi hiyo. Na ndio maana utakuta walipoingia aliwaambia wavunje sanamu za Wafilisti, Wayebusi, Wagirigashi, wachome mabanda yao, wavunje maashera yao, wayateketeze na madhabahu zao, ili asiwepo mtu katika Israeli anayeabudu kitu kingine bali anayemwabudu yeye peke. Na ndio maana akawapa nchi. Leo Mungu amekupa nchi, amekupa mahali. Jana nilisema lazima ukae mahali ambako ile coordinates itagongana na ile coordinates ya Mungu, ili akukute mahali anakotaka uwe, ili aachilie vitu viweze kuwepo kwako. Aya. Sikiliza.
Mungu alitaka wawe kwenye nchi huru, wamwabudu kwa uhuru, wamtumikie kwa uhuru. Umesikia ushuhuda wa binti yangu hapa, kaambiwa toka nenda kapanga. Anafikiri ni Mwemezi. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anasema na yeye. Mimi sikufika Kinaga, sijawahi kufika Kinaga, sipajui. Hata yeye nimekuja kumjua juzi tu, tulikuwa kazini naye hapa shambani, ndio nikamjua. Aya. Mungu anataka aseme na wewe. Ukipata mahali pako ambako Mungu amekuweka, una uhuru wa kusema na Mungu, wa kumtumikia, wa kumwabudu. Aya. Si kana kwamba ile nchi ya Kanani haikuwa na watu wanaoikaa. Ile nchi ilikuwa inakaa makabila mengi: Wayebusi, Wagirigashi, Wahivi, Wahiti, Wagibeoni wamo humo, Wafilisti wako humo, Wakanani wako humo. Lakini Mungu akawapa ile nchi. Kwa nini Mungu aliwapa ile nchi? Alijua ile nchi alishampa Ibrahimu bila kuangalia yale makabila yaliyomo. Mungu anaweza akaamua kukupa vitu vya watu. Aya. Si yeye ndio mwenye watu, si yeye ndio mwenye nchi, si yeye ndio mwenye mali. Ataamua akupe tu. Watachukia wale unaochukua vya kwao, wanadhani ni vya kwao, kumbe Mungu alishampa baba yako miaka iliyopita. Hawa watu waliokuwepo kwenye nchi ile walikuwa hawamjui Mungu, walimuasi Mungu. Aya. Ndio maana Mungu akaamua kuwanyang'anya. Na wewe pia unaweza ukanyang'anywa vile ambavyo Mungu amekupa, lakini akiona kwamba wewe umemuasi na hutaki kumsikiliza, anawapa wengine. Anawapa wengine. Nataka niseme na wewe. Nataka niseme na wewe unielewe. Watu waliokuwepo kwenye nchi ya Kanani walimuasi Mungu, waliabudu miungu. Mungu akakasirika, akasema ile nchi nilishawapa Wafilisti, wa Kanani, wa Yebusi, wa Girigashi, wa Hiti, wa Nefili, wa nani wote, lakini hawanitaki, wanaabudu vitu visiokuwa Mungu. Mungu, sikiliza, Mungu hakuishia hapo, aliwapa na utajiri ili wapate kuwa na agano jipya pamoja na Mungu. Amewapa nchi na akawapa na utajiri. Mungu atakupa mahali pako, atakupa na utajiri. Watu wanafikiri utajiri wanapewa watu wanaoutafuta wenyewe. Mungu ndiye anayetoa kwa mtu, si kwa sababu unautafuta. Nataka niseme, pengine hujaelewa. Lengo la Mungu kukupa mali, lengo la Mungu kukupa utajiri, lengo la Mungu kukupa fedha, sio ukafanya unavyotaka, ukaitumia unavyotaka, ukalewe pombe, uende 01 sijui 101. Lengo la Mungu sio hilo. Lengo la Mungu sio ukakoge watu. Lengo la Mungu la kukupa hizo mali atakazokupa si kwa sababu ya kwenda kuwatambia wengine. Lengo la Mungu la kuja kukupa utajiri. Nataka nikwambie, Mungu leo atafanya agano na mtu hapa, lakini usije ukamsahau Mungu. Mali hizo zitageuka kuwa fimbo ya kukuchapa. Lengo la Mungu ili usipate shida. Anakupa mali hizo, utajiri huo, fedha hizo, ili usipate shida wakati unamtumikia yeye, ili usipate shida wakati unamwabudu yeye. Maana yeye ndiye Mungu mwenye vitu.
Anakupa, anajua moyo wake utanielekea huyu, nimpe, nimbariki, ili anitumikie kwa moyo wote, akiwa na furaha, akiwa na amani. Lazima leo Mungu afanye agano na watu hapa. Tusiishie kupiga makofi. Tupige makofi, lakini tuelewe kile Mungu anasema. Mungu ndiye Mungu mwenye vitu. Niliwahi kufundisha nikasema hivi, usitafute watu, tafuta Mungu mwenye watu. Usitafute vitu, tafuta Mungu mwenye vitu. Usitafute pesa, tafuta Mungu mwenye fedha. Usitafute mali, tafuta Mungu mwenye mali. Maana vile ambavyo atakupa, kwa sababu ni vya kwake na wewe ni wa kwake, vitaendelea kukupa furaha, vitaendelea kukupa furaha, vitaendelea kukupa amani, ili umtumikie yeye kwa amani. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 nasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kwa nini? Alilowapa baba zako kama hivi leo. Anakuimarisha, analiimarisha agano lake kama alivyowaapia baba zako, kwamba watakuwa matajiri kwenye nchi ya ugeni, watamiliki mataifa kwenye nchi ya ugeni, na vizazi vyao vitakunywa maziwa na asali kwenye nchi ya ugeni. Maana Mungu amekubali kuwapa, lakini anataka wamkumbuke. Sharti la kwanza, atakapokupa umkumbuke. Na watu wengi wanasahau. Wengi, kuna wengi humu nimekutana nao hata jana, na wauliza mko wapi? Tuko baba, nilikuwa nawaza kuja baba. Wamesahau. Na mimi uzuri huwa sikumbushi kwamba unakumbuka Mungu alikufanyia nini. Wanasahau, wanashughulika na mali zao, wanashughulika na utajiri wao, wanashughulika na biashara yao. Kama ni kuchimba dhahabu, wanazidi kuchimba dhahabu, wako bize, wamemsahau Mungu. Anasema hivi, bali utakapofanikiwa, baada ya kuimarisha agano lake, kukupa utajiri, kukupa mali, kukupa fedha, utamkumbuka Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini? Hakuna mtu hapa mwenye nguvu zake, hayupo. Kama yupo aniambie. Hata hao matajiri mnaowasikia tunawatangaza redioni humo, hakuna mtu mwenye nguvu zake, bali nguvu zinatoka kwake. Yeye ndiye anayewapa nguvu za kupata huo utajiri, ili kwamba wamkumbuke, wasimsahau. Shida iko hapo, watu hawaelewi. Akishapata, akishafanikiwa. Nataka leo mimi leo maombi tutakayoomba hapa, Mungu athibitishe, afanye, alafu tuone wangapi watakaomkumbuka. Tuone wangapi watakaomkumbuka. Ukisoma vizuri Biblia, ni Agano la Kale linazungumzia taifa la Israeli. Ina maana Mungu alijua maskini ni mtu wa namna gani. Kwake kumtumikia yeye ni ngumu sana. Mara nyingi maskini wa fikra huwa hawapendi kumtumikia Mungu. Sijasema matajiri wa fikra, nimesema maskini wa fikra. Unajua, unaweza ukakuta mtu anamiliki gorofa Kahama hapa, ana pesa nyingi benki kama bilioni 3, ana magari, ana nyumba, ana ng'ombe, ana maziwa, ana mashamba, lakini ni maskini wa nini? Wa nini? Sio rahisi Mungu akatumika na yeye, sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa kifupi, ni ngumu sana kufanya kazi au huduma huku wewe ni muhitaji. Ni kweli sio kweli? Hapa ukimwambia mtu aende hata Kagongwa tu kuhubiri, ataanza kukuomba nauli ya shilingi 1000. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 1000. Lakini Mungu anataka amtume huyu mtu, ana ujumbe kwa ajili ya watu kule Kagongwa, lakini hana kitu. Anaomba shilingi 1000. Ni ngumu sana Mungu kukutumia wewe mwenye uhitaji. Unaweza ukasema Yesu alisema Mungu atainua mawe ya msifu. Huko sio kumsifu, kutumika na kusifu ni vitu viwili tofauti. Lakini linapokuja kwenye Agano Jipya, Agano Jipya Mungu ameweka agano na mtu fulani au watu wachache au watu wa taifa fulani. Ile Agano Jipya halina mtu mmoja au watu wachache au taifa moja, bali aliweka agano kwa mataifa yote yatakayompa nafasi kwenye mioyo yao kupitia Kristo Yesu. Yaani wewe tayari umepewa nafasi ya kufanywa agano jipya la utajiri na kuliimarisha agano la utajiri huo, ili mradi uamini kupitia Kristo Yesu. Hii ni habari nyingine ninayozungumzia katika mazingira tofauti. Wakati ule Mungu alisema na Israeli kama taifa moja, leo Mungu anasema na mataifa yote. Uwe black, uwe mzungu, white, sijui white, sijui ni white au nani, kila mtu amenenwa kupitia Agano Jipya. Anapoliamini jina la Yesu, utajiri utakuwa ni halali yake. Yaani hapa wewe kumiliki vitu, kumiliki mali ni halali halali. Ile Kumbukumbu la Torati tuliyosoma inazungumzia Agano la Kale ambalo ni tofauti na mistari hii ambayo nitakuja kuisoma huku chini kwenye Agano Jipya. Agano hili limeungamanishwa na damu ya Yesu. Ndiko Agano Jipya lilikoanzia. Pale Yesu alipotolewa. Pale Yesu alipofanyaje? Alipotolewa kufa. Ndipo agano la kwetu likaanza kufanya kazi. Amen. Twende kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Anasema hivi: na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, au katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Alipotoa damu yake watu wainywe, ni ukumbusho wa matendo makubwa yatakayokwenda kutokea kwenye maisha yao wale wanaoamini kupitia agano la damu ya Yesu. Kwa sababu hii, mjumbe wa Agano Jipya anazungumzwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 11. Anasema hivi: kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kuwakomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee nini? Waipokee ahadi ya urithi wa milele. Kwa hiyo tunaipokea ahadi ya urithi wa milele. Urithi maana yake nini? Ni vitu vinavyotoka kwenye kizazi kimoja kwenda kizazi kingine milele yote.
Sisi tumerithishwa utajiri, utaona tu baadaye huko. Sisi Wakristo tumekuwa maskini kwa sababu ya fikra na kutokuelewa neno la Mungu. Na Biblia inasema watu wengi wamelala na wengine hawawezi kwa sababu ya kutopambanua ule mwili waliopewa wa ule, ile damu waliopewa wainywe, wakaishia hapo hapo kufanya maigizo. Ukichanganya hapa utakuta unashindwa kuelewa Mungu alikuwa na makusudi gani na alikuwa na maana gani kupitia Kristo Yesu alipokuwa ametoka au ametolewa. Elewa kwamba maagano yale yaliyopita mwanzo yalikuwa maandalio ya kazi kubwa ya ukombozi wa mwanadamu kupitia Yesu Kristo atakapokuwa amekuja duniani, ili mambo yote yawekwe wazi yaliyokuwa katika kificho. Leo Mungu hana kificho juu ya chochote kile ambacho ameahidi juu yako. Sisi tunatembea kwenye ahadi ya urithi, sio kwa mtu mmoja wala si kwa taifa la Israeli tena. Sisi ndio wenyewe sasa tunaokula matunda, tunaokula mema ya nchi. Ili mradi uelewe. Ukishaelewa au ukapambanua, itakuwa ni rahisi kwako kuelewa. Nataka unielewe kwa mambo machache ambayo nitasema. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nachanganyikiwa. Sisi hapa tulikuwa tunaiombea Israeli, tunafunga na kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli, tunawabariki Israeli. Unajua, kadiri unapombariki mtu anabarikiwa, unabaki na maneno ya kubariki, lakini ubarikiwi wewe. Na wakati mwingine tulikuwa tunatuma na sadaka ziende wapi? Lengo la Mungu kukupa utajiri, lengo la Mungu kukupa mali, lengo la Mungu kukupa fedha ili aliimarishe nini? Agano lake. Sema Mungu aliimarishe nini? Agano lake. Aimarishe uhusiano wako na yeye. Unajua watu wawili wakiwa wameshibana, wameshikana, wanaambatana, kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kuna mambo mazuri yanatokea kutokana na ushirika, mahusiano. Agano ni mahusiano ya Mungu na watu, Mungu na mtu. Na Mungu anakupa mali hizo, utajiri huo, ili aliimarishe hilo agano au uhusiano wako na yeye. Kwa mfano, kutoa ndio upendo, si ni kweli? Mnaelewa maana ya upendo? Unaelewa maana ya upendo? Upendo ni kutoa. Upendo ni kufanyaje? Kama hakuna kutoa, upendo haukamiliki. Na kwa sababu Mungu ametoa na atatoa kwa ajili yako ili aweze kukamilisha upendo wake kwako. Akupe fedha, akupe utajiri, akupe mali, ufurahie maisha. Ndio lengo la Mungu. Lengo la Yesu kufa msalabani lilikuwa ni kurudisha mahusiano yaliyokuwa yamepotea. Wakati ule kabla Yesu hajafa, hakukuwepo na mahusiano yoyote kati ya mwanadamu duniani na Mungu aliye mbinguni, kwa sababu kulikuwepo na kitu kilichotutenganisha, kiliitwa dhambi. Yesu akawa daraja la kutuvusha, kututoa huku ambako tumekataliwa, tumeachwa, tumebaki wapweke, hatuna kitu, ili tuende kwake yeye atupatanishe. Alifanyika dhambi kwa ajili ya wasio haki, Ili sisi tuwe wenye haki atulete kwa Mungu. Ndio maana ya ule msalaba. Ule msalaba huu wa hivi anakusanya walio chini, walio huku, walio huku, wote awakusanya, awalete kwa Mungu, awaunganishe na Mungu, ili Mungu aanze kusema na wao, kwa sababu wamekuwa wa kwake kupitia mtu mmoja anaitwa Yesu. Amen. Baada ya sisi kusamehewa dhambi zetu, maovu yetu, na uponyaji ukaambatana na msamaha wa dhambi, maovu. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Ukiendelea mbele anasema aukomboa uhai wako na nini? Na nini? Auzidisha mema ya mema uzee wako aufanyaje? Baada ya kukombolewa na uhai wako na kaburi, alafu na nini? Uzee wako utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anakutoa kwenye uzee anakupa ujana? Kwa nini? Anataka uendelee kuwa mpya, maana Mungu hajawahi kuzeeka. Na wale aliowazaa wasizeeke, waendelee kuwa wapya. Mimi nimeangalia watu waliotoka humu kanisani, pamoja na kwamba wana pesa, lakini wamechoka. Ukiangalia sura zao hazina mng'ao, hazina utukufu wa Mungu. Utakuwa na makaratasi ndio, utafanya unachokitaka ndio, lakini ile amani ya kweli, ile furaha ya kweli huna, kwa sababu fedha hazilete furaha, hazilete amani. Utanunua unachotaka, utakula unachotaka, utajenga unachotaka, lakini ile amani ya kweli inayotoka kwa mwenyewe huna. Maskini akiwa ameokoka ataenda mbinguni. Sasa jipe tumaini kwamba nitaenda mbinguni. Sema nitaenda mbinguni. Hata kama hukufanya chochote, hata kama hujafanya vitu vikubwa, lakini Mungu anakujua. Utaendelea kwenye safari yako, hatimaye utaenda mbinguni. Na mtu aliyeokoka alafu Mungu akambariki kwa mali, akampa utajiri, akampa fedha, ni tofauti na watu hawa wawili. Ni kweli wote mtaenda mbinguni, lakini Mungu atafanya na huyu mwenye nini? Mwenye nini? Ataimarisha agano, maanake agano linakuwa la milele. Na ndio maana utakuta vizazi vya matajiri havijawahi kupukutika, labda kama vilimkosea Mungu, lakini kile kizazi bado kinaendelea kuishi. Na ndio unakuta hata ndio unakuta wana vyeo huko serikalini, ndio unakuta ndio wana mali. Ni kizazi cha kwanza kule kilifanya agano na nani? Na Mungu, kinaendeleza vile vitu. Nashangaa mtoto anatokea humu, anakuja kuwa tajiri, anakuja kuwa kiongozi. Maana yake Mungu alishafanya agano, ameliimarisha lile agano. Lile agano linakuwa endelevu. Ndio maana unatakiwa sasa hivi Mungu afanye agano ili uache kitu hapa. Hata ukifa watu waendelee kukutetea. Hata ukifa ukisikia wanakutukana, watu wasimame waseme hamna. Kwa nini unamtukana marehemu hayati alishaondoka? Kwa sababu kuna kitu ulifanya. Kuna mambo Mungu alikutumia ukayafanya. Ulimtumikia Mungu hapa duniani ukaacha legacy yako, kumbukumbu lako litakuwepo. Kwa hivyo huyu akiwa anajua kwa nini Mungu amemjalia awe tajiri, kwa sababu anajua. Maskini hajui. Maskini huwa hajui kama Mungu anamjua. Na ndio maana utakuta maombi ya maskini ni ya kunung'unika, kulalamika. Lakini huyu anayejua kwa nini Mungu amemtajirisha, maombi yake ni asante Mungu na kushukuru, haleluya, asante Mungu.
Maskini huwa hana shukurani. Maskini huwa ana nini? Mungu anajua watu kuwapa mali zao. Amen. Ili waje wamshukuru. Haleluya. Mungu akiwa amekujalia mali na utajiri, utamtumikia kwa kiwango kikubwa cha kimataifa, sio cha kijiji. Maana una rasilimali fedha za kukufikisha kwa watu wengi zaidi kuliko mtu ambaye yuko kwenye kiwango cha kijiji. Mungu akitaka wewe uwe mhubiri mkubwa hapa Tanzania na uwe mhubiri wa kimataifa, atahakikisha uchumi wako unakuwa juu. Tusiwe wezi, tusikuibie Mungu chochote, maana yake vyote ni vya kwako. Tuvitumie kwa kuwashirikisha wengine wenye uhitaji kwenye maisha yetu. Baba, usiweke moyo wa kiburi au majivuno baada ya kufanikiwa. Usinipe utajiri ambao hautasaidia watu wenye shida. Naomba unipe utajiri wa kiasi, hata kama zitakuwa ni nyingi, lakini ziweze kuleta utoshelevu kwangu. Na watoto wako hawa ambao wamejifunza somo hili la uchumi kupitia Mungu, maana wewe ndiyo tajiri wa kwanza, mchumi wa kwanza, unawapa uchumi na uchumi huo utakaowapa wautumie kwa ajili ya faida yao na kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninaomba unipe ufahamu, uwape ufahamu, wajue kwa nini Mungu unawapa utajiri huo. Kuanzia leo, imarisha agano lako na watu wako. Asiwepo mtu ambaye atasahau, akumbuke na akukumbuke kwamba tarehe ya leo, tarehe 22, umefanya agano jipya la kuwapa utajiri na mali na fedha, ili uliimarishe agano lako, wakutumikie kwa moyo mwepesi, moyo wa furaha, wa kuabudu wewe katika roho na kweli, wakiwa wameshiba na akili zao zikiwa zimekaa vizuri. Baba, ninaomba uwabariki kwa baraka zote za rohoni na baraka za mwilini. Asiwepo mtu aliye na uhitaji katikati yetu atakayelala njaa na atakayekuja kulaumu kwa nini Mungu ulimuokoa. Na asiwepo mtu atakayenung'unika wala kulalamika juu ya maisha na hali yake anayoishi. Umesema na watu wako jinsi gani wanavyoweza kukamata uchumi huo, utajiri huo na mali hizo. Baada ya kusikia wakatenda kile ulichosema, baadaye Mungu kinaleta matokeo tarajiwa. Ninaomba uwape ufahamu, ninaomba unipe ufahamu juu ya uchumi na mali na fedha na utajiri katika jina la Yesu. Amen. Amen.